Mtazamaji, twende kwenye taarifa ambayo inasikitisha sana, ambako mwanafunzi mmoja kaunti ya Kilifi ambaye alikuwa anapaswa kujiunga na shule ya upili ukipenda sekondari amejitia kitanzi. Jamaa wanadai mvulana huyo alijinyonga baada ya wazazi wake ambao walikuwa wametengana kushindwa kumpeleka shuleni kuendeleza masomo yake ya msingi kutokamana na ukosefu wa hela. Mwanahabari John Juma kutoka kaunti ya Mombasa alizuru sehemu ya Rabai na sasa anaripoti kuhusu kisa hicho ambacho pia kimeibua swala la ulezi na mazungumzo ama ushauri kwa watoto wetu.
Vilio vya wazazi na jamaa kwa kupoteza kijana wanayedai alijitia kitanzi alasiri ya jana nyumbani kwao kijijini Mleji, Rabai. Kijana Alex Nyale, kifungua mimba kati ya ndugu watatu, aliyepata jumla ya alama 264 kwenye mtihani wa KCPE mwaka jana, alitundika kamba kwenye mwembe na kisha kujitia kitanzi. Nduguye mdogo aliyetoka shule ndiye aliyeuona mwili wake ukining'inia.
Ndo nikamfuatilia niweze kumsaidia, alikuwa ndo ameshakufa tayari.
Jamaa zake wanasema marehemu aliyekuwa pia kiranja mkuu wa shule mwaka jana alipenda na kutaka kuendelea mbele na masomo, lakini majibu kutoka kwa wazazi kuwa hawana pesa zilimvunja moyo.
Alikuwa analalamikia masomo shuleni,
Vipi wewe fafanua.
alikuwa anataka shuleni, alafu mama akasema hakuna pesa za kupeleka shuleni.
Alipokwenda kwa babake, babake ndo akasema mimi sina uwezo wa kupeleka secondary, lakini mimi uwezo wangu ni wa kupeleka kwa shule ya ufundi.
Ile stress kama kwamba rejection kutoka kwa wazazi ndio ilimfanya pengine kwa hiyo hali.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Vishakani alikosomea anaelezea mshangao kuwa marehemu alifika shuleni jana na kuongea naye, lakini hakuwazia angalidhamiria kujiua. Anaeleza kwamba mara nyingi marehemu alikumbwa na msongo wa mawazo kufuatia wazazi kutengana kindoa.
Alikuwa akiishi kwa babu yake, akaondoka akaenda ishi kwa mamake mkubwa, ikawa vigumu. Hata ilifikia wakati alienda akaishi kwa rafiki yake classmate, kwa sababu kule nyumbani kwa imeshindikana.
Barua za shule za upili alikoitwa zingali katika shule yake ya msingi, hali ambayo inawapa walimu na wanafunzi mseto wa huzuni na mshangao.
Ni kwamba alikuwa ni kijana mzuri.
Jeneza likitengenezwa na kaburi kuandaliwa kwa mazishi, sababu ya kujitia kitanzi inasalia kuwa fumbo, maana hakumwelezea mtu yeyote sababu zake za kujitoa uhai wala kuacha ujumbe kuhusu kilichompa msukumo wa kufanya hivyo. Mwembe aliyoutumia kujitia kitanzi ukiwa umeshakatwa kwa kutizamwa kuwa mkosi unaoweza sababisha kisa kama kingine. Swali ibuka ni kwa wazazi, je, mwafanya mazungumzo, mashauriano na maelewano fika kuwapa wanafunzi matumaini ya kutimiza ndoto zao maishani? John Juma, KTN, Rabai, kaunti ya Kilifi.